Na kwa nini hatuja kwenda robo finali? Wachezaji wameshindwa kutupeleka sisi robo finali ya CAF Champions League.
Sasa mlikuwa mnamtegemea FAR Rabat kule afungwe?
Huwezi ukamtegemea baba mdogo achukue majukumu ya baba mkubwa. Baba mdogo na majukumu yake na baba mkubwa na majukumu yake, lakini hao wote ni mababa. Mimi nilikuwa naona waajabu sana shabiki anawaombea dua FAR Rabat wafungwe na National. Mtu wa kwanza kumlaumu kwenye huu mchakato, lazima tukubali wachezaji wataingia kwenye hili janga
Hawakwepi.
kwa kwetu. Yes, kama wachezaji wangeicheza ipasavyo mechi ya National hapa, sisi tusingekuwa tunamsubiria FAR Rabat.
Yaani mambo ya waki sijui wafungwe wafanyeje yangekuwa ya
Kama viongozi wangetengeneza mkakati maalum kama tulimtengenezea JS Kabylie, FAR Rabat nani National hapa asingetoka. Leo tunalia na National kwa sababu yeye ndo alotutoa, sio FAR Rabat.
Eh?
Yes, sisi hatujatolewa na FAR Rabat. Sisi tumetolewa na National kwa kushindwa kuchukua alama tatu hapa.
Ah, okay, ile mlotoka moja moja.
Yes. Na hili linakuja wachezaji tuna hiki ni kilio chetu muda mrefu, wachezaji wanatengeneza nafasi nyingi wanashindwa kutumia nafasi. Brother, CAF Champions League sio mechi za kutengeneza nafasi tatu. Sio mechi za kutengeneza nafasi tano ukasema yes tumedominate mpira tumetengeneza nafasi. Hakuna. Tengeneza chache, funga chache, maliza mechi. Tengeneza moja, funga moja, maliza mechi.
Kusanya alama.
Leo Stade Malien amekwenda robo finali, inawezekana ndo for the first time, lakini amekwenda kwa sababu uwanja wake wa nyumbani.
Hakuna mtu ananifunga nyumbani, ugenini nitakachopata sawa.
Kaenda Simba kachukua chuma mbili, kaenda Petro kachukua chuma, kaenda Esperance kachukua chuma. Ukiplus hizo ngapi hizo?
9.
Kaenda kutafuta moja moja tu,
Kwa Esperance na Atletico 11.
anaongoza kundi. Sisi tulishindwa. Yaani leo tunamuona Al Ahly ni mbaya, wakati wabaya ni sisi wenyewe. Haiwezekani. Lazima tukubali kwamba sisi kama mashabiki, kama wachezaji, kama viongozi ndio tumeshindwa kwenda robo finali, sio National kushindwa kutupeleka sisi robo.
Dosa, msimu wa pili mfululizo Yanga havuki hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali. Msimu uliopita, msimu huu tena. Lakini wenzenu walipoanza kwenda hatua ya makundi mwaka 2018 na miaka mingine yote iliyofuata hapa, walikuwa wanahakikisha wanaenda hatua ya robo fainali, isipokuwa mwaka huu ndio mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kumbe hampaswi kumdharau mnyama.
Football ni mchezo wa maoni, mchezo wa mawazo, wa mawazo. Inawezekana kuna mtu atamlaumu mnyama, inawezekana kuna mtu atambeza mnyama, lakini ukienda kwa mwenye akili hawezi kumbeza. Timu ambayo inapotaka jambo lake hususan kuitafuta robo finali kwake inakuwa ni very easy,
Yaani wakiitaka kweli robo fainali
very simple. Na ukitaka kuprove hilo, kaangalia kwenye chart, kwenye miaka Simba aliocheza robo finali ana consistency. Kama ni miaka 5 basi kaenda mara 4 mfululizo. Kama akienda mara 7 basi kwenye consistency mara 6 mfululizo. Lakini sisi tuna changamoto na lazima tuseme, sababu ili utengeneze uwe mkubwa ni lazima utengeneze standard. Miaka 4 hii, miaka 3 tumekwenda robo finali mara moja. Ili tatizo. Na tatizo zaidi tunashindwa kupata alama 9
nyumbani.
Wakati tunakwenda robo finali for the first time baada ya miaka kupita, tumekusanya alama 8. Msimu uliopita tumekuja tolewa hapa na USM Alger alama 8. Msimu huu tunatolewa tena alama. Nipo kwenye boti namsikia mtu mmoja baada ya kuniona nimevaa jezi ananiita wewe nane nane.
Anakuita wewe?
Nane nane.
Kama ukiingia huko naenda unapata alama 8.
8.
Ndio unapoweza kuishia.
It's true. Sababu haiwezekani misimu mitatu mfululizo sisi tunakusanya alama 8. Kuna shida. Na hili viongozi lazima wakae walitafakari. Wachezaji wakae walitafakari.
Mashabiki wakae na technical staff walitafakari why kila msimu tunachukua alama 8 sio 9. Tungekuwa tuna alama 9 sisi tungekuwa tuko wapi?
Sasa hivi mnaenda Cairo kuangalia draw huko. Je, mnapangwa na nani robo finali?
Msimu uliopita tungekuwa na 9 tungekuwa tuko wapi?
Mshapani.
Kwa hiyo michezo hii ndugu yangu ni lazima tutafute mikakati maalum ya kuhakikisha sisi tunaruka kiunzi cha alama 8 kuitafuta alama 9. Vinginevyo hii itakuwa ndio maisha yetu. Kama tusipokuwa makini, haya ndio itakuwa maisha yetu.
Unakubaliana na wanaosema Simba kwenu kwenye michuano hii ya kimataifa ni mkubwa?
Ukubwa wa Simba upo kwenye kuitafuta robo finali
kwenye michuano ya kimataifa.
Linapokuja swala la robo finali, ukichukua timu yoyote alafu ukafanya comparison na Simba, Simba anakuwa wa kwanza kwenye robo finali.
Hapo mnakubali mkubwa?
Mimi nakubali.
Wewe unakubali?
Ameshatuonyesha alama na ameshaweka alama. Kitafuta vilabu vitano ambavyo vimecheza robo finali nyingi kuliko vilabu vingine, Simba atakuwepo pale. Lakini robo finali sio mafanikio.
Aha. Umesema mafanikio?
Binafsi robo finali sio mafanikio.
Basi msilaumiane kuishia makundi.
Ndio plani yetu.
Kuwa mnaishia makundi.
Ndio malengo yetu.
Kuishia makundi.
Na ndio malengo ya rais wa klabu.
Kuishia makundi.
Na ndio malengo ya klabu.
Kuishia makundi.
Na ndio malengo ya taasisi nzima.
Kuishia makundi.
Ndivyo tulivyoweka mpango wetu kwamba msimu huu tutaishia makundi.
Kwa hiyo mnaridhika kuishia makundi sababu ndo mpango wenu.
Binafsi nachukua miaka ambayo klabu inayo miaka 90, alafu ukiniambia tunataka makundi, hapo napata huo kakasi.
Ukichukua mipango ambayo mmeanza kuipanga miaka hivi karibuni minne kuanzia mlipofika fainali, wakikwambia makundi unakubali? Ukiachana na ukubwa wa toka ianzishwe
ya hii miaka karibuni hii. Yes.
Unakubali kusema makundi target yetu?
Lazima tukubali, kwa sababu hata ukimchukua mtani wetu ameanza kupambana hizi hatua tangu 2000 na ngapi?
18.
2003. Anacheza na Zamalek huko. Akapotea. Akaja akaraizi juzi 2010 na ngapi? 18, akaitafuta robo finali. Na hakuitafuta bure, alikuwa anachukua 5-5, lakini bado alikuwa anakwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye ile ukubwa ni lazima wakati mwingine tu heshima kuitoa ni bure. Umwambie Simba kwenye hili wewe ni kioo.
Yaani ulichukua 5 lakini robo finali ulienda.
Simba wewe.
Si ndio? Ndo hapo heshima. Simba ni kioo.
Mimi nitawapa heshima hiyo. Sababu no one ambaye amefanya vitu kama hivi zaidi ya Simba. Amefungwa 5 5 5, mechi tatu hizo goli 15. At the end amekwenda robo
finali.
Lakini bado kuna historia inambeba Simba, kashaongoza kundi, ndani yake kuna bingwa wa Afrika
Al Ahly.
Huo ndio ukubwa. Kwa ili na sisi tutafute ukubwa, kwanza tutafute consistency ya kucheza hatua ya robo finali mfululizo. Tukishafanya angalau mara mbili mfululizo, tunaweza tukatoka front tukasema sasa tumekuwa, sasa tunajivunia, sasa sisi ni wa robo finali.
Kwa lugha nyepesi, sababu katika miaka 4 mmeenda hizi hatua za makundi, mmeenda mara tatu kuanzia ile ya finali mlienda makundi hadi finali. Baada hapo mkaenda robo finali, mmekuja makundi makundi.
Yes.
Kwa kwenye makundi mpaka hivi sasa, kwa kuanzia target msimu ujao kwenye makundi mshakuzoea, isiwe target tena.
Mimi naamini hata rais wa klabu aliosema malengo yetu ni makundi, msimu huu hawezi kuja na kauli kama hii. Inawezekana aliona mbali, lakini msimu huu hawezi kuja na kauli kama hii.
Msimu huu aliona mbali.
Inawezekana, sababu siwezi nikajua kwenye moyo wake. Lakini msimu ujao hawezi kuja na kauli kama hizi. Klabu yetu ni kubwa. Klabu yetu ina wachezaji ambao unaweza ukawapeleka kwenye timu yoyote hapa Afrika na wakacheza na bado wakasucceed vizuri. Ni klabu ambayo ikimwona mchezaji haeleweki inamuondoa.
Wewe shahidi, tumesajili wachezaji wengi hapa, lakini tumewaona hawawezi kudeliver kwenye klabu, tukawatoa kwa mkopo.
Dirisha dogo mmewatoa sana.
Si umeelewa? Changamoto hiyo, lakini tumeshafanyaje? Tumeshaimaliza nao, tumetengeneza timu. Nafikiri tutakuwa bora zaidi msimu ujao.
Kwenye mechi hizi za mwisho, Mnyama amecheza hapa Benjamin Mkapa, Yanga amecheza Zanzibar. Ni nani alikuwa na kiwango kizuri?
Mnyama kashinda moja, Yanga kashinda tatu. Mwenye maji.
Mnyama akamfunga ambaye anaongoza kundi, Yanga akamfunga ambaye yupo mkiani kwenye kundi.
Sasa shida yako nataka kunichonganisha. Shida yako nataka kunichonganisha. Lakini ni swali zuri.
Sinaanza kidogo kidogo.
Watu wataiona Simba imecheza vizuri kwa sababu ni timu ambayo imetoka kwenye anguko. Ni timu ambayo imetoka kwenye kujitafuta tafuta. Kwa hiyo hata ukisema kwamba Simba alicheza vizuri, huwezi ukakosea. Lakini Yanga vile alivyocheza jana ndo maisha yake. Hatuwezi kusema amecheza vizuri.
Okay, yani yeye ndo kucheza vile kawaida.
Ameshazoea kucheza vile. Yes, ameshazoea. Ila Simba tutasema amecheza vizuri kwa sababu mechi ya kwanza amepoteza. Mechi ya pili I think alipoteza. Mechi ya tatu alipoteza, si ndio?
Poteza.
Mechi ya nne akatoa suluhu. Mechi ya tano ndo akafanyaje?
Akatoa suluhu tena ya sita ndo kashinda.
Ya sita ndo akashinda. Kwa hiyo lazima useme Simba amecheza vizuri. Ila kuja kule kwa Yanga kule, Yanga yale ndo maisha yake.
Ya kucheza vile. Basi mkaona kwa kuwa mshatoka robo fainali kwenda robo fainali ya Mwendi, mmepacheza pale Guantanamo, mmepata ushindi mabao 3 na dabi mmenogewa iende huko huko.
Bado taarifa hazijawa rasmi.
Ni rasmi ikatoa Ali Kamwe.
Rasmi. Mechi itachezwa Zanzibar.
Amani Zanzibar saa 2:15.
Kwanza niwapongeze watu wa Zanzibar. Moja ya uwanja ambao binafsi najivunia kuwepo ni uwanja wa Amani. Unajua uwanja wa Amani hata ukiingia kule Maliwato, kama una chips zako, sausage zako unaweza ukala. Kiwanzibari wanatunza miundombinu yao. Lakini ukienda pale Benjamin Mkapa, ukiingia Maliwato,
Bado panafanyiwa maboresho. Papo kwenye maboresho.
hey, kama una tumbo la kuchafuka utachafuka kweli.
Papo kwenye maboresho.
Tunawaombea. Shida sio maboresho, shida ni watu wake kwenye kutunza miundombinu. Watu wa Temeke, watu wa Mbagala, watu wa Keko. Lakini mechi ambayo
Kwani ndo wanaendaga wenyewe bwana Dosa?
mbona unacheka sana, unakaa Mbagala?
Unasema watu wa Keko Temeke.
Keko kuna sehemu moja inaitwa Keko Magulumbasi hao.
Magulubashi.
Hatari. Hatari. Hatari.
Kwa Dosa umefurahi dabi kwenda Zanzibar.
Ni uwanja mzuri. Lakini viongozi walihitajika kuangalia zaidi uwanja mwingine. Leo unapopeleka mechi Zanzibar, mechi itakuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jiulize na watu wako watafikaje.
Uwanjani. Si ndio maana mechi inakuwa saa 2:15.
Jiulize watu wako wataishije. Zanzibar ni sehemu ambayo iko very expensive. Zanzibar kila anayekwenda, hata kama una rangi nyeusi kama mkaa, lakini watakuona ni mtalii.
Lazima uishi kitalii talii.
Watakuona ni mzungu. Sasa yale maisha wakati mwingine sisi mashabiki wa hohe hae yanatukwamisha. Lakini mechi nzuri na ni mechi ambayo itakuwa na story kubwa sana kwenye nchi.
Zanzibar mmepafanyeje? Mbona mnapapenda sana?
Ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Mmepatamani sana. Nyumbani kwa wananchi.
Taasisi ile imeanzishwa kule. Mzee wetu Mungu ampe huko